Maisha ya kinyume nyume, tunakemea hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukiwa juu mbinguni katika kiti chako cha enzi, tunainua watoto wetu mikononi mwako. Unawalinda wanapotoka, unawalinda wanapoingia. Katika msimu ambao watoto wamefunga mtakatifu, naombea malaika zako waweze kuwalinda. Unatakaza vyakula wanavyokula, unatakaza maji wanayokunywa, kwamba Mungu wetu utalinda watoto wetu. Watoto wetu tumewapatanisha na agano lako, agano la kuishi na kufanikiwa, agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, agano jipya linenalo mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, nainua watoto hawa na wafunika na damu yako. Hakuna mdomo wa laana, hakuna mtego utategwa juu ya watoto wetu, hakuna misukumo macho mbaya kama na katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu, ukiwa juu mbinguni, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umeinuliwa na umetukuka. Watoto hawa ni viongozi wa kesho. Kuna manabii kati yao, kuna walimu kati yao, kuna madaktari kati yao, kuna mainjinia kati yao, kuna pilot kati yao, kuna members of parliament kati yao, kuna governor kati yao, kuna mawaziri kati yao, kuna matajiri wa siku zijazo kati yao, kuna ma CEO kati yao, kuna maprincipal kati yao. E Mungu, ukiwa juu mbinguni, unasema watoto wetu ni warithi wa baraka, and blessings and favor is their portion. Baba, asante kwa sababu unawalinda, unawalinda kwa sababu ni watoto wa maagano. Asante maana unatenda. Na achilia ulinzi nyumbani, na achilia ulinzi barabarani, na achilia ulinzi katika michezo yao. Baba yangu, unawatunza na macho mbaya, unawatunza na visirani, unawatunza na maajali, unawatunza na maajali, unawatunza na Illuminati, unawatunza na devil worshiper katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Ni nani aliye kama wewe? Hakuna wa kuponya kama wewe, hakuna wa kuinua kama wewe, hakuna wa kufungua kama wewe. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Baba, linda vijana wetu, linda watoto wetu, wabariki, wainue, wabebe katika jina la Yesu Kristo. Nakemea macho mbaya, nakemea kutapika, nakemea vikohozi visiyosenda, nakemea macho mbaya, magonjwa ya kichwa, ya macho, ya tumbo na miili kuchemuka, anaenda katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka ushindi na ufanisi na ulinzi wa kiungu juu yao wanaposimama pamoja na wale walioko nje na ni watoto wetu, tunawafunika na damu yako. Neno hili linawapata popote walipo. May your word locate them wherever they are. May your security locate them wherever they are. Psalms 91, jinsi kuku inafunika vifaranga vyake, ndivyo Mungu utalinda watoto wetu. Ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Asante Yesu Kristo. Amen. Amen. Katika jina la Yesu nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Nasema mimi najua kipigwa siwezi kwenda. Just come and kneel before the Lord. Mimi ni Mkristo, lakini si Mkristo kamili. Come faithfully before the presence of God that I may pray with you this afternoon in Jesus' name. Sema sitaki kukufa na sitaki kuangamia. Nataka jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima.
Trust God as you kneel before Him. He's a faithful God. He's a faithful God. He is a faithful God. He cannot fail you. He cannot lie. We serve the mighty God. Sema Bwana, nakuja mbele zako, ninakiri njia zangu kwamba haziko sawa mbele zako, ninatubu maovu yangu. Mimi ni koikoi, sijui kuchagua njia moja. Siku ya leo nipokee tena kama mwanao, unifundishe njia iliyo sawa, nifuate maagizo yako. Sitaki kujichanganya na sitaki kuangamia. Nisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nataka nikutumikie, nataka nikuishie. E Mungu, usiniache. Ninapokula mkate wako nikaingia katika maagano ya uzima na ufanisi na mafanikio na kurejeshwa, kuinuliwa na kurejesha vilivyopotea katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ukiwa mkono wa kulia wa Baba, ukiwa mwombezi mkuu, unainua kila nafsi mahali hapa mbele zako. Watu wako wamechongea katika magoti, uwarehemu, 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 uwasamehe, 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 uwasamehe. Mungu muumba mbingu na nchi, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kuokoa kama wewe, hakuna wa kusamehe kama wewe. Katika jina la Yesu, Baba, wasamehe. Kati yao kuna uongo, kati yao kuna usherati, kati yao kuna vitina, kati yao kuna uchawi, kati yao kuna laana. Baba wasamehe, Baba wasamehe. Wengine wameiba vitu vitakatifu, hawajafuata maagizo ya neno lako. Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe. Katika jina la Yesu wanaposimama, hebu Mungu waponye na magonjwa mabaya, uwatupe mbali roho ya mauti. Roho ya mauti tunaikataa, roho ya ajali tunaikataa, maombolezo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wamekukimbia wasiaibike. Pokea sifa, pokea utukufu unapowatendea. Kati yao nyumbani hawana amani, kati yao waume zao wamewapea masharti magumu, baadhi yao wanapigana na miungu ya kifamilia. Uwashike mkono baada ya maombi, uwashike mkono wasaidie. Wengine wanapingwa kukuabudu. Baba, washike mkono, usimame nao, okoa hizo nyumba zao. Ninadai waume ambao hawajaokoka, ninadai familia ambazo hazijaokoka, wengine wana wazazi hawajaokoka. Ninawadai mahali hapa, ninawadai mahali hapa, ninawadai mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, I send the Holy Spirit to reconcile those that have separated, to reconcile the families that have separated. I send the Holy Spirit to locate their husbands. I send the Holy Spirit to locate their parents. Some of them have no good communication with their parents.
Peace. I send the Prince of Peace. May the heart of the child admire the heart of the Father, and may the Father admire the heart of the Son. In the name of Jesus Christ. Baba, asante. Pokea sifa, pokea utukufu, maana unatenda mambo ya ajabu. Ukainuliwe na ukapewe sifa. Naombea mkate na kikombe, wanapopokea, ingia katika maagano na kila mmoja wao. Futa majina yao katika vitabu vya hukumu, andika majina yao katika kitabu cha uzima, ili Bwana wakazae matunda mema yapasayo wokovu. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mtu aseme amen, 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 amen. Piga Bwana makofi mazuri. Piga Bwana makofi mazuri unaposimama katika jina la Yesu. Amen. Vijana wanasema wanataka accountability, good governance and accountability. Now I stand as your servant to ask you, can you account for your life that God has given you? Are you a good governance of your life that God has given you? Everybody, wherever they are, they say about good governance, accountability. Yes, God has given you this life. God has given you 20 years, 30 years, 40 years, 50 years. You can name them. But can you account for those years? What have you done with those years? Umeyatumikia namna gani hayo maisha Bwana amekupa? That's all that God is asking. Maisha yako umeyatumia kivipi? Uliomba kazi, Mungu akakupa kazi. Kazi hiyo umeitumia kivipi kumtumikia Bwana? Share ya Mungu ni kando. Mungu amekupa watoto. Can you account for your children? Ama umeacha tu watoto wako wanateseka? Bwana amekupa ndoa. Can you account for your husband? Can you account for your wife? Can you account for the vows that you received, you made before the Lord? That's all that God is asking. Everybody's accountability. Yes. Good governance. Yes. Starting in the house of God. Are we worthy in the eyes of Jehovah God? Is your salvation worthy? Is your life, do you have a good testimony? Ushuhuda wako. Unaposimama pale, ushuhuda wako, watu wanasema nini penye unatoka? Watu wanasema wewe ni nani? Wanakutaja kwa grupu ya watu aina gani? That's good governance of your spiritual life and accountability of your salvation. Every year, you have a purpose for this year. We are remaining 4 months. Then we call it 2024. Itakuwa imekwisha. What have you achieved so far? Apart from murmuring, what have you achieved? Apart from committing sins, what have you achieved? If you are given a report card, is it yours or it is not yours? Unapopewa tu hiyo report, walimu unapeana report. Pia Mungu anapeana report. Mungu akichukua report yako saa hii ina nini kwa ndani yake? So unaposimama katika line, those are the bitter questions you ask yourself and you answer yourself and you do what you are supposed to do.
Yeah. Nataka nikujue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nijue Yesu anizidi kufahamu, nijue pendo lake na
For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. He took bread, and when he has given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Katika jina la Yesu, napeana kile nimepokea kutoka kwako, kile nimepokea kutoka kwa neno lako. Yesu, uliposalitiwa, kama vile usaliti ni mwingi sasa, tusaidie siku ya leo tunapopokea mwili huu tuwe kitu kimoja kama huduma. Tukiri imani moja na ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba mmoja. Tunapokea tukikumbuka jinsi ulivyoteseka pale Kalvari, jinsi ulivyopigwa, jinsi ulivyokejeliwa. Na kupigwa kwako na kujeruhiwa kwako, sisi tulipata uponyaji. Katika jina la Yesu tunaingia katika agano jipya, tukiamini kwamba tunapata nguvu mpya za kusonga. Tunapokiri jina lako, tunakiri na ujasiri wote, kwa sababu Yesu ulishinda kaburi. Yesu ulishinda mauti. Natamka uzima katika mkate huu. Natamka uzima katika mkate huu. Natamka baraka katika mkate huu. Na msamaha wako wa dhambi, samea watu wako njia zao basi sasa hivi. Kwa jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. In the same way, after supper, he took the cup. He took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Baba, ninakushukuru tena. I speak prophetically that whoever partakes this cup, may he or she be connected once more to serve you, to glorify you, to carry your name with him or with her. Lord Jesus, have mercy upon each one of us, because we are not worthy to stand before you. This afternoon, I release the spirit of oneness, unity, one God, one baptism, one Father. As a ministry, we desire to serve you in unity, in love, in togetherness. May they receive fellowship. May they have fellowship now with you. Break every curses. Vunja kila laana. Ua kila magonjwa ndani mwao. Kwa jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu tunapokea. Amen. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu.
Asante Baba, nataka nikujue Baba,
Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu.
na nizidi kufahamu Baba,
Pokea mwili wa Yesu.
Ambia Mungu Yesu. Ambia Mungu Yesu. Tusimame wote, tusimame wote katika jina la Yesu. Tusimame wote katika jina la Yesu. Tuombe sala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen. Piga Bwana makofi mazuri tunaposimama. Asante, chukua sadaka yako katika jina la Yesu.
Bwana
Ambia Bwana, sitaki kuwa mwizi. I want to be faithful from now going forward.
liwa
Remove me from the book of thieves. Niondoe katika kitabu cha wezi. Sitaki kuwa mwizi katika jina la Yesu.
liwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Baba unaweza, Bwana umeinuliwa.
Nyumba yangu, asema Bwana. Mkanijaribu katika njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulieni madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkononi kama kuhani, mtumishi wako nabii mlinzi wa madhabahu haya, nimeshika mavuno ambayo yametoka katika mikono ya mcholi wako. Mahali hapa kuna zaka, kuna fungu la kumi, kuna dhabihu, kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka za kila siku. Ee Mungu, ukiwa juu mbinguni, wewe unaona sirini, unaona mpaka nyumbani, ukawabariki kulingana na neno lako. Umesema kwa mwaminifu utakuwa kwa mwaminifu, na kwa mtakatifu utakuwa mtakatifu. Fedha na dhahabu na silva ni mali yako. Natamka ushindi katika shamba la Emmanuel. Natamka mazao yake hayataharibika, hakutakuwa na nondo wala kutu. Utabariki kazi ya mikono yao. Sadaka hizi zote naziinua mbele zako Ukazipokee na kuzibariki zikanene katika maisha ya watu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtu apige Bwana makofi.